Waliosalia walikuwa 15, walikuwa bado hawajapata, na ni uhakiki wa mwisho. Tunaomba nao hawa 15 waliobaki waweze kulipwa fidia, na fidia aliyokuwa analipa ni Wizara ya Viwanda na Biashara ya Uwekezaji kwa ajili ya fidia.
Mwezi mmoja uliopita, Mheshimiwa Rais alileta pesa ya fidia kwa ajili ya Mchuchuma na Liganga. Shilingi bilioni 15.4 zimelipwa kwa wananchi wa Ludewa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Njombe, mradi huu ulikaa miaka 40, na bahati nzuri Mheshimiwa Makamu wa Rais unaufahamu vizuri sana mradi huu. Na kwa miaka 40 mradi huu ni kama haukuwa mali ya serikali kwa sababu hatukuwahi kulipa. Maamuzi ya Mheshimiwa Rais kulipa fidia Mchuchuma na Liganga ni maamuzi ambayo yamerudisha mradi mikononi mwa serikali, na sisi wananchi wa Njombe, kwa niaba ya wananchi wa makundi yote, sekta binafsi na serikali, tunaomba upokee shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kwenye kukwamua mradi wa Mchuchuma na Liganga. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kumekuwa na siasa nyingi kuhusu mradi wa Mchuchuma na Liganga, lakini mimi kama kiongozi wa mkoa naomba nitumie mkutano huu kuambia wananchi tumemaliza kulipa fidia ya mradi wa Mchuchuma na Liganga, na sasa serikali inaangalia kupata mwekezaji mwenye uwezo kwa ajili ya mradi wa Mchuchuma na Liganga uweze kuanza. Maneno yote yanayozungumza kwamba kuna Mchina amepewa mradi, bado mradi wa Mchuchuma na Liganga hauna mwekezaji, na sasa serikali iko kwenye kutafuta mwekezaji mwenye uwezo ili mradi ule uweze kuanza. Na Mheshimiwa Rais alikuwa hapa mwaka jana mwezi wa 8, aliahidi kwanza kulipa fidia mradi wa Mchuchuma na Liganga, lakini pili kuhakikisha kwamba mradi ule unafanya kazi, ikiwemo kupata viwanda vitakachochakata hayo yanayozalishwa kule kwenye mradi wa chuma, baada ya watu kuchukua chuma ghafi. Lakini la pili, Mheshimiwa Makamu wa Rais, mradi wa Mchuchuma na Liganga kwenye eneo la makaa ya mawe, tayari Shirika la Maendeleo ya Taifa la NDC limeshatangaza uwekezaji kwenye vitalu na tayari vitalu vitano vimepata wawekezaji. Na tulikuwa na changamoto ya mlima Kemilembe ambayo ilikuwa changamoto kubwa kwenye eneo lile la makaa ya mawe. Serikali ilitoa shilingi bilioni 6 na wakandarasi wako site kule Ludewa kwa ajili ya kukata mlima ule ili sasa shughuli za uchimbaji wa makaa ya mawe uanze. Na watu walioshinda kwenye vitalu vya uwekezaji makaa ya mawe ni wawekezaji wazawa na wana uwezo, na tunaamini kwamba tutakapoanza mradi ule kwenye kuchimba makaa ya mawe, uchumi wa Ludewa na kila uchumi wa mkoa wa Njombe utabadilika. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ulituzindulia mpango wa Dira ya Taifa, na kwenye uchumi mpya ulioutaja ilikuwa ni uchumi wa mradi wa Mchuchuma na Liganga. Sisi kama Wananjombe tunachukua mradi wa Mchuchuma na Liganga kwa uzito mkubwa, na tunaamini kwamba mradi ule utakapopata mwekezaji mzuri tukaenda kwenye utekelezaji, ni game changer ya uchumi wa nchi yetu, sio tu kwamba ni game changer ya uchumi wa mkoa wa Njombe. Kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimeona hili nifanyie ufafanuzi kwa sababu wakati mwingine wananchi wetu wanapotosha sana kwamba mradi ule ameshapewa mwekezaji na serikali inapata asilimia 20. Ni mambo ya uongo. Kilichofanyika ni lazima sisi kama Wananjombe tutoe heshima kubwa kwa serikali, tuthamini kile ambacho Mheshimiwa Rais amekifanya, kwanza cha kulipa fidia, na sasa serikali iko kwenye kutafuta mwekezaji mwenye uwezo ili mradi ule uweze kufanya kazi.
Liganga na Mchuchuma wafidiwe na wameshafidiwa kikamilifu. Na hiyo na mimi napenda kumshukuru Rais kwa sababu ya ahadi zake, maelekezo yake sisi kwetu kama wizara yamefanyiwa kazi. Lakini kwa kuwa mkuu wa mkoa ameelekeza na ametoa ufafanuzi kwamba sasa hivi tunatafuta wawekezaji katika eneo la chuma. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wiki 3 zilizopita tulipokuwa kwenye maonyesho ya Sabasaba Dar es Salaam, kuna kundi kubwa la wawekezaji kutoka India walikuja wakitafuta fursa za kuwekeza katika kutafiti, kuchimba, kuchenjua na kuchakata chuma, na walisema kwamba wako tayari kujenga kiwanda cha chuma hapa hapa nchini ili chuma chote kinachohitajika hapa Tanzania kizalishwe hapa hapa nyumbani, na eneo la rasilimali liko hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametuheshimisha sana aliposema kwamba amefungua milango kwa ajili ya wawekezaji.
Maelezo mazuri yamekwisha tolewa, si ndio? Yameeleweka. Mimi nataka kuwaomba akina mama, Kwenye ile biashara ya mkaa ule tutakaochimba, tunayo fursa kubwa sana ya kutengeneza mkaa unaotokana na makaa ya mawe. Ule utatusaidia sana sana. Kwanza, kiasi kinachotumika kupika ni kidogo sana, lakini utatupunguzia adha ya kufyeka misitu yetu na miti, kutafuta mkaa unaotokana na miti. Sasa moja ya vitu ambavyo vinatusaidia sana ni vikundi vya akina mama, na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na vyama vingine, kwa rasilimali za Tanzania hatuna ubaguzi, waunde vikundi ya kina mama kwenda kutengeneza mkaa unaotokana na makaa ya mawe. Ni biashara nzuri, lakini wakienda kwa vikundi, lakini pia itatuokolea mazingira yetu. Makambako oye!